Sawa ndugu watazamaji, hapa tuko na dada yetu mrembo kabisa, kama mnavyomwangalia kuanzia chini mpaka juu, nafikiri mnamuona alivyopendeza. Atakwenda kujitambulisha majina, lakini usisahau kwamba hii ni Dope News TV. Tupo na dada yetu hapa, sijui unaitwa nani?
Naitwa Feza.
Amesema kwamba yeye anaitwa Feza. Unakaa wapi?
Naishi Durham.
Anasema kwamba anaishi Duramu. Hivi umeolewa au hujaolewa?
Hapana, sijaolewa.
Kwa hiyo kwa kijana yote ambaye ana kitu cha kuweka aje tu, umekaribisha.
No, hapana, niko nasoma.
Hata kama unasoma, nafikiri wapo ambao wameolewa lakini bado mpaka sasa hivi wanaendelea kusoma. Kuhusu hilo unasemaje?
Hapana, mimi siwezi nikafanya hivyo.
Anasema kwamba hawezi akaolewa. Kwa hiyo utatupatia muda kama wa miezi mingapi au za miaka mingapi ili tuseme kwamba vijana waje wajikaribishe, waanze kujitafuta tafuta kwako, kwa sababu tunapokuangalia hapa tunaona wewe ni mwanamke mzuri, umenyooka kama mnavyomuona watangazaji, au sio? Unasemaje kuhusu hilo?
Sijaona uhakika.
Hauna uhakika?
Yeah,
Kwa hiyo utamaliza shule muda gani? Mwaka gani?
mwaka kesho.
Mwaka kesho. Kwa hiyo utakuwa upo huru kuanzia mwaka kesho, atakayekuja na hela, au sio?
Hapana, nitaendeleza masomo yangu.
Sawa, utakapomaliza masomo yako kwa haraka haraka, unahisi mwanaume wako unaweza ukamwambia kwamba aje kwenu na kiasi cha dala ngapi?
Sija hata na huo mpango.
Hata kama hujawa na mpango, lakini unaweza ukajua kwamba mimi bila dala kadhaa siwezi nikatoka nyumbani kwetu. Kuhusu hilo unasemaje? Angalau tu kidogo utuambie kwamba wewe huwa una mpango kidogo, sio chini ya dala ngapi huwezi ukatoka kwenu.
Kupata ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, so siwezi nikapanga ya.
Kwa hiyo hata mwanaume akija kwenu akiwa hana hata dala 100 utakubali kwenda naye?
Na mimi sijasema hivyo, ila nimesema kupata ni majaliwa ya Mungu.
Sawa, kwa haraka haraka hapa tunamwona mkononi ana simu, ana begi, lakini tuanze kwa maswali madogo. Kwa nini unapenda sana kuvaa hivi vikomo hapa? Unaweza ukatuambia sababu?
Ah, napendelea tu, ni kama urembo fulani tu hivi.
Na kwa haraka haraka hichi kitambaa ambacho umekivaa kimechukua dala ngapi?
$2.
Dada yetu hana gharama sana jamani. Na hii sweta ambayo umeivaa
Hii ni $20.
20 dala. Kwa haraka haraka hapo ambao wamesoma wanajua 20 dala ukilinganisha na hela zetu za kule Tanzania tulizozoea, mnajua kwamba ni shilingi ngapi, au sio? Hapa tunamwangalia amevaa gauni na ng'ang'ai na metameta. Hii pia imechukua dala ngapi?
30.
Dala 30, kama 70,000 na zaidi hivi za kule kwetu Tanzania. Kwa hiyo kwa haraka haraka, na huu mkoba ambao umeshika,
20.
na unaweza ukatuambia kwamba humo kwenye mkoba umeweka nini na nini?
Mna Bible na wokovu.
Ina maana unatoka kanisani.
Yeah.
Unaweza ukatuonyesha kweli kuna Bible au kuna vitu vingine?
Hapana, ni Bible.
Kwa hiyo unaweza ukatuonyesha.
Sure.
Tuone. Tuone isije kuwa kuna vitu vingine ndugu mtazamaji. Naona kama kuna vitu vinang'ang'aa humu, ni Bible kweli au nini? Tuone.
Sema kama ni Bible.
Chaji hapa ipo ya iPhone. Dada yetu ana mambo mengi.
Na Bible.
Kweli dada yetu ana Bible, ana kitabu kadogo ka nyimbo za wokovu. Inaonekana kwamba dada yetu ni mcha Mungu sana. Hivi wewe unaimba kwaya au
Yeah.
unaimba sauti ya ngapi?
Naimbaga sauti zote.
Sauti zote. Dada yetu anaimba sauti zote. Kwa hiyo kama wewe ni msanii pia dada yetu unaweza ukamshirikisha akakusaidia kuingiza vocal kama kawaida, au sio?
Hapana. Inafuatana na msanii wa namna gani?
Kwa hiyo unaweza hata ukaimba Bongo Flava, si ndio?
Hapana.
Nyimbo za kwaya tu.
Yo.
Sawa. Na hiyo simu ambayo umeshika hapo imegharimu dala ngapi?
I think 1,000 na vitu.
Kwa hiyo umenunua mwenyewe au amekununulia? Maana umesema kwamba wewe bado unasoma.
Bali niuzia na kakaangu
Na nani? Kaka yako anaitwa nani? Labda wanawake wamjue. Dada yake amesema kwamba wamemnunulia simu na kaka yake. Kaka yako anaitwa nani?
anaitwa Degea Power.
Degea Power ameshaoa.
No, hapana.
Unaweza ukatutajia Instagram yake.
Yeah, anaitwa Degea Power.
Kwa hiyo bidada, mkitaka simu zile za maana 1000 na zaidi zipo. Kaka yake anaitwa Degea.
Yup.
Sawa, tunasema asante sana ndugu msagazi.